Agano la Shetani lilivyonitesa. Ama kweli dunia ina mengi mengine yenye maajabu. Ikiwa ni usiku mmoja, nikiwa nimelala usiku, nilijiona nikiwa mbali sana pamoja na watu waliovaa nguo nyeusi. Sikuwa naelewa tulikuwa tunafanya nini. Hahaha, umemleta mwana wa Kido kuangalia utawala wake. Ndiyo mkuu, nimemleta kumtambulisha. Safi sana, hebu nipe hiyo zana. Alichukua zana moja yenye umbo kama la pembe lenye kung'aa. Alichukua na kuniwekea kichwani. Nilikuwa sina cha kufanya, maana nilikuwa sina hata nguvu ya kuongea wala kufanya chochote. Baada ya kuniwekea, alichukua kitu kama cheni yenye vifungo vingi vyenye vitambaa vya rangi vyekundu na nyeusi, bila kusahau na rangi nyeupe. Walinivisha shingoni na kupita kwenye kwapa ya kushoto. Alianza kuongea maneno nisiyoyajua huku akizunguka na wengine wakiwa wananiitikia kwa maneno ya chini chini. Alipomaliza nilisikia akiteta na yule mama aliyenifikisha pale. Sikujua kwa sura, kwa jinsi walivyovaa na kujipaka usoni kitu kama rangi hivi. Huyu kijana anahitajika kesho ili tumalizie dawa iliyobaki, aliitikia kwa kichwa yule mama. Asubuhi nilipoamka nilihisi nimechoka sana. Niliondoka hadi kwa bibi yangu aliyeishi mbali kidogo. Nilipofika nilimueleza yote yaliyotokea leo. Mjukuu wangu Beka, acha nikwambie asili ya maisha yako. Maisha yangu, nilishikwa na mshangao kwa kusikia vile. Ndiyo maisha yako mjukuu wangu. Wewe ni mtoto wa pekee kwa wazazi wako ambao hatupo nao hata hapa duniani, na imani utalitambua hilo. Na unalitambua. Ndiyo bibi, nalitambua. Ukweli ni kwamba wewe ni mtoto ulipatikana kwa mganga. Unasemaje bibi? Mimi niliuliza huku nikifikiri bibi ananidanganya. Ukweli ni huo, mama yako hakuwa na uwezo wa kushika mimba, yaani namaanisha ujauzito. Hivyo ili walazimu watafute njia mbadala ili wapate mtoto. Hivyo walienda kwa mganga ili wapate mtoto, ndio walipokupata wewe. Ina maana mimi sio mwanadamu? Niliuliza ili nipate kujijua. Hapana, wewe ni mwanadamu tena kamili kama sisi, ila mganga aliowapa dawa wazazi wako ili mama yako aweze kushika ujauzito. Kwa hiyo bibi, mimi nitaishi vipi? Itakuhitaji maisha yako ubaki yale yanayokutokea, na kila mwisho wa mwaka inahitajika uende kwenye mlima tunaoendaga kule kufanyia matambiko kama tunavyofanya kila mwaka. Hivyo ndiyo maisha yako inabidi uishi. Nilibaki na mawazo kichwani, hivi mimi ni mwanadamu gani? Nitaishi kama mtumwa? Ni kweli alichokisema bibi. Ilikuwa kawaida mwishoni mwa mwaka tarehe 27 hadi 30 mwezi wa 12 huwa tunaenda kwenye mlima uliopo karibu na makazi yetu na kufanya sadaka kama tambiko hivi.
Siku hiyo sikutaka kulala kule kijijini kwa uoga wa mambo ya usiku. Nilichukua nguo zangu na kwenda kwa mjomba wangu alipokuwa mjini. Nilianza safari majira ya saa 1 hivi ya usiku. Tulitembea kama masaa mawili. Ghafla lile gari nililolipanda lilipata pancha, na maanisha kupasuka kwa tairi. Tukiwa njiani, ili tubidi tushuke ili tufanyiwe matengenezo. Tulishika na kukaa kando kando na lile gari. Mambo alikuwa ni msichana mwenye umri wa miaka kama 17 hivi. Poa, niambie. Poa, unaenda wapi huku? Naenda kwa mjomba. Ah, naona kama una mawazo hivi. Kuna tatizo? Amna, mimi ni kawaida yangu kuwa hivi, kwa hiyo usishangae. Alikuwa ni msichana mcheshi sana. Tulipiga stori hadi gari lilipopona na kuendelea na safari. Nilipofika kwa mjomba, nilipokelewa vizuri tu. Tuliendelea kuishi, tuliishi vizuri sana wakati ule. Tuliishi ndani ya mwaka mmoja. Niliweza kufungua biashara ya duka na kujitafutia kipato. Ilikuwa siku moja usiku, yapita kama saa 8 za usiku, nilisikia sauti kali yenye mgurumo kama wa radi ndani ya nyumba tuliokuwa tukiishi. Niliamka na kuanza kutembea taratibu kuelekea kwenye ile sauti inapotokea. Nilifungua mlango taratibu kwa umakini, nilisikia sauti ikitokea chooni. Nilisogea taratibu hadi kwenye mlango wa choo. Mjomba, mjomba, shangazi, shangazi, niliita kwa sauti ya uoga bila kujibiwa, huku taa ya chooni ikiwa imewaka. Nilisogea taratibu na kuanza kufungua mlango. Ghafla ile taa ilizima. Nilifungua mlango na kukimbilia chooni, chumbani kwangu. Jamani, mbona haya mambo hayaishi kwangu? Kila siku ni mtu wa matatizo tu. Kipindi najiuliza hayo, ghafla mwanga wa kung'aa mithili ya tochi kali ilinimulika usoni ikitokea kwenye kona ya ukuta, na sauti yenye ukali ulitoka. Wewe kijana, unavunja maagano ya wazazi wako kwetu. Mwaka umepita, hujatupatia shukrani yako kwetu. Wewe agano letu pamoja na wazazi wako. Kesho saa 9 alasiri itatakiwa urudi uje utupe sadaka yetu. Niliogopa sana, ila sikuwa na cha kufanya. Nilikubaliana na hali ya kawaida. Mimi mwanadamu, ila sio halali. Asubuhi niliamka, niliendelea na kazi zangu hadi jioni. Sikuenda kutoa shukrani yangu. Ghafla majira ya saa 1 wateja wengi sana walikuja dukani, na sio kawaida, hali ambayo ilinifanya nichelewe kufunga. Nilifunga saa 2 inaelekea saa 3. Nilifunga na kuelekea nyumbani. Kipindi narudi, nipo njiani, nilisikia sauti ya mtu ikiwa inaniita, Beka, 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 Beka. Nilianza kuangalia huku na kule, kuangaza, sikuwa naona chochote mbele. Mara mbele yangu ghafla niliona taa kali ikiwa inanimulika mithili ya taa ya pikipiki. Nilisogelea kwa kuhitaji ipite.
Nilifikiri ni pikipiki. Macho yangu yalishikwa na butwaa nilipoona watu wengi wenye urefu, wafupi mno hivi wakiwa wameongezana wengi sana. Nilipoangalia vizuri, niliona mmoja kati yao amenigeukia na kuniangalia, akasogea hadi pale nilipo, akaniangalia na kurudi hatua mbili nyuma. Ghafla nilichapwa mgongoni kwangu. Nilishtuka na kuanza kukimbia hiyo hovyo hovyo, huku nikiwa sifahamu wapi naelekea. Nilikimbia sana hadi nilichoka. Nilipotazama mbele, niliona watu wakiwa wanaenda nielekeako, wakiwa wamevaa mavazi meupe. Nilifikiri watu wanatoka kuswali